Bana, hadi sasa hivi ni kama mwaka mmoja. Nahisi ni mwaka mmoja kwa sababu ndoa ya Nandy nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka 2022. Na hadi sasa hivi ni moja kati ya kapo ambazo pengine kila mmoja anatamania ile kapo ya Nandy pamoja na Billnass, namna ambavyo wanaishi vizuri kabisa na vitu kama hivyo, na sasa hivi wamedumu vizuri hadi imefikia hatua kwamba wanashare vitu mbalimbali. Kuna jumba la kifahari kabisa ambalo tayari wamejenga na kuna magari mbalimbali ambayo kila siku wanaongeza, na juzi tu hapa Nandy na Billnass wamenunua gari la thamani kabisa kwa ajili ya mtoto wao ambaye anafahamika kwa jina la Naya. Sasa leo kuna kitu ambacho kimetokea na jambo hili limeleta gumzo na watu wengi wanasema sasa itakuwaje, kwa sababu jambo hili ni kama kweli Nandy amemaanisha. Unajua bwana, Billnass ni mtu ambaye anaaminika sana na mara nyingi sana anashinda na Nandy, hivyo inakuwa ni ngumu sana kwa Watanzania kuamini kwamba Billnass anaweza kumchiti Nandy na vitu kama hivyo. Lakini kwa jambo hili ambalo Nandy leo hii kupitia Snapchat ameandika, moja kwa moja watu wengi wanahisi labda pengine Nandy amechitiwa na Billnass. Kuna ujumbe ambao Nandy ametuandikia usiku huu, na moja kwa moja ujumbe huu unasema maneno yafuatayo. Unasema, jitahidi sana katika maisha haya pa uweze ukatafuta sana pesa, upendeze, ujipende, kwa sababu hivyo ndio vitu muhimu sana. Lakini kutokuwa na mpenzi, kutokuwa na boyfriend au kutokuwa na girlfriend, hayo ni mambo ya kawaida kabisa, lakini cha muhimu sana itabidi tu usikose pesa. Haya ndo maneno ambayo Nandy anatuambia moja kwa moja kupitia Instagram, na anatutaarifu kwamba yeye kutokuwa na pesa ni changamoto kubwa sana kwake, lakini yuko okay kutokuwa na boyfriend na mambo yanasonga vizuri kabisa. Sasa kwa mtu ambaye ameolewa, mtu ambaye tunajua vizuri kabisa kwamba ameolewa, kuandika maneno kama haya hapa ni wazi kabisa kwamba kuna kitu labda pengine kinamtatiza au kuna mambo ambayo anapitia sasa hivi na ameamua kuandika haya. Sasa moja kwa moja kuna baadhi ya watu pale chini kwenye comments wanaanza kuhisi labda pengine Billnass pamoja na Nandy wameachana na vitu kama hivyo. Bana, hebu niambie, ukitazama maneno haya Nandy, picha ya kwanza kabisa ambayo inakuja kichwani kwako, unahisi kweli wameachana au ni maneno tu na ushauri ambao Nandy ameamua kuwapatia mashabiki na vitu kama hivyo? Lakini sisi hofu yetu kwamba mtoto wake, mtoto wao ataishije bila muunganiko wa wazazi wote wawili, huku Nandy huku Billnass. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.